Tafakari ni katika kutafakari neno la Mungu tu, tena tu kuona tu ili neno la Mungu. Zaburi ya 67 tukuanzia huo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tutatazama kwa pamoja, tutaona kwa pamoja. Nitasoma, inasema kwamba Zaburi ya 67 mstari wa kwanza inasema, Mungu na tufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na washukuru, e Mungu, watu wote na washukuru. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha. Maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Zaburi. Huyu ni Daudi ambaye akiwa anaongea katika hii Zaburi ya 67, ambayo tu jinsi ambavyo inavyoanza kwamba Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Kama tu kwamba huyu ni Daudi akiwa anaongea mahala hapa, akisema kwamba Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Pia anasema kwamba kwa sababu gani Mungu atufadhili na kwa sababu gani Mungu atubariki na kwa sababu gani Mungu atuangazie uso wake. Kusoma katika mstari wa pili unaona sasa kwamba hii ndio sababu, sasa kwamba sababu njia yake ijulike au ijulikanike duniani, kwamba hii ndio kwamba ndo sababu hasa ya Mungu kutufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, kwamba njia yake iweze kujulikanika duniani kote na wokovu wake katikati ya mataifa yote. Kwamba tukutokea katika hii Zaburi tunaona kuwa ambapo tu kwamba kusudi la Mungu yeye njia yake iweze kujulikanika duniani kote, kwamba watu wote waweze kuijua, kwamba kama ni wa Tanzania waweze kujua njia yake, kama ni wa China waweze kujua njia yake, kama ni wa Nigeria waweze kujua njia yake, kwamba duniani kote waweze kujua njia yake, mataifa yote waweze kujua njia yake. Na pia sasa kwamba wokovu wake katikati ya mataifa yote. Nasema kwamba na wokovu wake katikati ya mataifa yake, na kwamba na watu waweze kupokea tu wokovu, kwamba wokovu wake katikati ya mataifa yote, kwamba Mungu yuko tu mahala hapo, kwamba kuona tu kwamba wokovu wake mataifa yote yanapata wokovu wake, mataifa yote yanapokea wokovu wake, mataifa yote yakiwa yanaokolewa, kwamba wawe ni Wanyakyusa wanaokolewa, wawe ni Wanyamwezi wanaokolewa, wawe ni Wasukuma, yani yupo hapo kwa ajili ya wokovu wake uweze kujulikanika kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika huu mstari wa pili naomba tutaangalia Warumi ambao tulikuwa tunajifunza tu kwenye Lordship. Yes, ni kama katika huu mstari wa 8 inasema kwamba kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu imehubiriwa duniani katika dunia nzima. Pia mstari wa 16 hii tunaona kwamba upo Paulo akiwa anaongea, anasema kwamba kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tukirudi katika kule katika Zaburi unaona kwamba kusudi la Mungu kwamba watu waweze kujua, yani wokovu kwa mataifa yote, watu waweze kupata wokovu. Ni kama hapa Paulo anavyoongea, anasema kwa jinsi ambavyo anavyoongea kwamba sionei haya Injili, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tunaona kwamba kitu kinacholeta wokovu ni kitu gani? Kwamba hicho kitu kinacholeta wokovu, kwamba huku Daudi anazungumza kuhusu habari ya wokovu, kwamba watu wote waweze kupata, waweze kuokolewa, waweze kupata huu wokovu, mataifa yote waweze kupata huo wokovu. Ila ni kama tunaona kwamba huo msingi wa wokovu unatokea wapi? Tunaona kwamba hapa Paulo akiwa anaongea anasema kwamba kwa maana kwamba sionei haya Injili. Huu mstari kwamba kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tunaona kwamba hii Injili ndio inayoleta wokovu.
Ni kama watu wote na hawa mataifa yote kitu wanachohitaji, anahitaji Injili, kwamba hawa watu wakisikia Injili sawa sawa watapata huo wokovu. Na pia inaendelea kusema katika, anasema kwamba uletao wokovu kwa kila aaminie. Ni kama tiketi ya kuingia ndani ya huu wokovu, tiketi yake ni kuamini, kwamba unavyoamini unaupata huu wokovu, unavyoamini unaupokea huu wokovu. Ni kama huku katika Zaburi kwamba watu wote, mataifa yote yapate kuokolewa, kwamba kusudi la Mungu watu wote waweze kuokolewa, kwamba Watanzania waokolewe, wa Nigeria waokolewe, watu wote waweze kuokolewa. Ila ni kama watu hao wanaopokea huo wokovu kwa kuijua hii Injili, wakishaipata hii Injili na kuelewa hii Injili, ni kama watu wakisikia sawasawa hii Injili, ambao katika hii Injili inaleta wokovu kwa kila aaminie. Maanake kwamba kila aaminie anapata huu wokovu, kwamba inasema kwamba kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maanake kwamba tunaona kwamba hapa kuna Wayahudi pia tunaona Wayunani, kwamba tunaona kwamba Wayahudi ni kama hili ndio taifa teule la Mungu, na Wayunani na sisi hapa tunaingia ambao ni watu wa mataifa, tunaingia humo ndani. Maanake sasa kwamba Daudi anaposema kwamba watu wote wapate kupata huu wokovu katika hiyo Zaburi, tunaona huo msingi wake. Hata huko sisi tunaingiaje mahala hapo, kwamba hata Daudi anapoongea kuhusu hizo habari, na sisi tunaona kabisa kwamba tunaingia sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni kama tunasema katika somo, njia yake ijulikanike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Yaani kama hata njia yake anasema kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kwamba njia yenyewe ni Yesu Kristo, ni kama hakuna njia nyingine nje ya Yesu Kristo, kwamba na kila ambaye anayemwamini Yesu Kristo basi anaipata hiyo njia, na humo ndani ya hiyo njia ndo kuna huo wokovu tunaokolewa, kwamba sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ila kwa kupitia Yesu Kristo mambo yote tunayapata kutokea kwake. Kuhusu habari ya wokovu tunaopata kutokea kwake, na mataifa yote yanaokolewa kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hata sawa mstari wa 3 anasema kwamba watu na washukuru. Ee Mungu, watu wote washukuru. Tunashukuru kutokea wapi? Ni kama shukrani zetu zote zinatokea katika huku, katika kuijua hii njia yake, kuingia katika njia yake na wokovu wake katikati ya mataifa yote. Na pia tumeona kutokea katika Warumi hiyo sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba Paulo alivyoweka tu kwamba hiyo kwa habari ya Injili alivyosimamisha kwamba hii Injili inaleta wokovu kwa kila aaminie. Maanake kwa ajili kutokea huko inatupa kushukuru. Ni kama hata shukrani zetu zinatokea mahala hapo na sio nje ya hapo, ila kutokea katika hapo ndani ya huko inatupa kushukuru. Tunaweza tukaona kuhusu habari ya vizazi vyetu, tunaweza tukaona kuhusu habari ya ndoa zetu, tunaweza tukaona habari za familia zetu, tunaweza tukaona habari ya vitu vingi sana kutokea mahala hapo, ambayo inatupa uhalali wa kuyaona hayo mambo, kuhusu habari ya baraka zetu, habari ya mambo yote ambayo yanayozungumzwa kuhusu sisi. Ni kama tunaanza kushukuru kutokea hapo tukiwa tunajua tu hayo mambo. Na pia kwamba Daudi anaendelea kusema kwamba mataifa na washangilie, namu waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Ni kama hata haya mataifa yanashangilia kutokea wapi? Ukija tukirudi katika mstari wa pili, hiyo Biblia inasema kwamba wokovu wake katikati ya mataifa yote. Maanake kwamba huu wokovu upo katikati ya mataifa yote. Ni kama hata mataifa yanatokea kushangilia kutokea hapo katika huo wokovu, kwamba huu wokovu tunaamini tunaopokea kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba kwa kuamini tunaopata huu wokovu, na inatupa kushangilia kutokea hapo, kwamba kufurahia kutokea hapo. Tena tukaona wema wa Mungu, tena tukaona fadhili za Mungu kutokea mahala hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila mtu kujua tu kwamba Mungu yeye ndio mfadhili wetu, kwamba anayetufadhili katika maisha yetu, anayetufadhili katika uzima wetu ni yeye Mungu ambaye amekuwa mfadhili wetu, na pia amekuwa akitubariki na kutuangazia uso wake, kwamba tukujua kwamba baraka zetu zinatokea katika yeye. Hata nasema kwamba tumebarikiwa, imeandikwa kwamba sisi ni wabarikiwa,